Sasa hii ni simulizi ambayo iliwashangaza watu wengi sana, inahusu wanandoa waliamua kufungua bucha kwa ajili ya kuuza nyama za binadamu, lakini hii biashara iliwapa pesa nyingi vibaya mno, maana kila mtu alitokea kuipenda sana nyama hiyo na hakuna mtu yoyote yule aliyekuwa anaamini kwamba hii nyama ambayo inauzwa kwenye bucha hii ni nyama ya binadamu. Sasa najua utakuwa unajiuliza maswali mengi sana, je, ni nini kilichopelekea mpaka wanandoa wakaamua kufanya biashara ngumu kiasi hichi? Lakini hao majibu ya maswali yako utapata hapa kwenye simulizi kali ya movie yetu. Hivyo usisahau kupita pale YouTube na kusubscribe ili wa kwanza kupata movie zetu. Okay, sawa, tuanze. Mzigo unaanza kuonyesha wanandoa wawili ambao ni Vincent pamoja na Sophie, nao ni wafanyabiashara ambao walikuwa wanauza nyama za kawaida, lakini baada ya kufanya biashara hii kwa muda mrefu sana waliona huenda kuna kitu hakipo sawa, maana biashara yao ilizidi kuyumba siku baada ya siku. Lakini Sophie pamoja na mume wake waliendelea kufanya biashara hii huku wakiwa wanaamini huenda kuna siku moja mambo yatakuwa sawa, lakini kwa hali ambayo ilikuwa sio ya kawaida, hii biashara ilizidi kuwa mbaya siku baada ya siku, na hii ni baada ya kundi la wanaharakati wa kulinda haki za wanyama kuingilia kati biashara hiyo, jambo lililofanya Vincent apate mawazo mengi sana, maana hata alipojieleza ikiwezekana wamuelewe, wanaharakati hawakutaka kuelewa jambo lolote lile. Lakini siku ilipopita, Vincent pamoja na mke wake ilibidi waende kuzungumza na Mark, mwamba ambaye alikuwa na ushawishi mkubwa sana serikalini, ikiwezekana mshikaji awape msaada. Ingawa hili jambo limpatia wakati mgumu sana Vincent, maana hata Mark ambaye alikuwa anamtegemea alikataa kabisa kuwapa msaada. Ila Vincent baada ya kuona Mark amekataa kabisa kumsaidia, ilibidi waondoke na kurudi zao nyumbani. Lakini wakiwa wapo zao njiani, Sophie alionekana akiwa na mawazo mengi sana, maana binti alimwambia mume wake kwamba inabidi kazi waachane nayo, maana tayari kazi ishaingia mdudu. Ila hilo jambo Vincent alikataa kabisa, maana mwamba alisema lazima aendelee kuuza nyama, maana hii ndio biashara pekee ambayo anaitegemea. Sasa safari ya kurudi nyumbani ikiwa inaendelea, ghafla Vincent alifanikiwa kumuona mshikaji ambaye alikuwa anawafuatilia tangu muda mrefu sana, na huyu jamaa ni mmoja wa wanaharakati ambao alikuwa anahusika kulinda haki za wanyama. Na Vincent kwa sababu alikuwa hawakubali kabisa washikaji hawa, Vincent aliamua kumsababishia ajali mshikaji, na pale pale mwamba akapoteza maisha. Ingawa Vincent baada ya kusababisha ajali hiyo, mwamba alikuwa anaingiwa na uoga mwingi sana, maana mwamba alitaka apige simu polisi, lakini Sophie alimtuliza mume wake na kusema hutakiwi kufanya kitu cha ajabu kama hicho, maana endapo ukitoa tu taarifa polisi, basi lazima utafungwa kwa kosa la mauaji. Sasa mchizi na ilibidi amsikilize tu mke wake, na baada ya mazungumzo hayo Vincent pamoja na mke wake ilibidi warudi zao nyumbani. Sasa Vincent baada ya kufika tu nyumbani, mwamba alianza kufanya vitu vya ajabu vibaya mno, maana mwamba alianza kukatakata baadhi ya vipande kwenye mwili wa marehemu na kuviweka ndani ya friji. Na baada ya kumaliza tu jambo hilo, mwamba alirudi zake chumbani kupumzika. Lakini siku ilipopita, Vincent alistuka sana baada ya kuona kuna baadhi ya vipande ambavyo alikuwa ameviandaa jana usiku havipo. Lakini baada ya kumuuliza mke wake kwa muda mrefu sana kuhusiana na vipande hivyo, binti alisema kuna baadhi ya nyama ameshaanza kuuza kwa wateja, jambo lilofanya Vincent astuke sana baada ya kusikia kauli hiyo kutoka kwa mke wake. Lakini kabla mwamba hajazungumza jambo lolote lile, ghafla pale pale wateja walianza kuongezeka, huku akiwa anataka kuendelea kuuziwa nyama ambayo alikuwa ameuziwa na Sophie muda mchache uliopita. Sasa Vincent baada ya kusikia kauli hiyo kutoka kwa wateja, mwamba alizidi kuchanganyikiwa vibaya mno, lakini wateja waliendelea kuisifia nyama hiyo na kusema nyama ya leo ni tamu sana na hawajawahi kabisa kula nyama tamu kiasi hichi. Sasa Vincent baada ya kusikia kauli za wateja, hili jambo lilizidi kumchanganya sana mshikaji, maana mwamba kutegemea kama wateja wangeisifia nyama hii. Lakini Vincent kwa sababu alikuwa ni muoga sana, mwamba ilibidi amuulize mke wake nini kilichopelekea mpaka aanze kuuza nyama ya binadamu. Na bi mkubwa alisema ameamua kuuza nyama ya binadamu kwa sababu bucha ilikuwa tupu na wateja walikuwa wanamsumbua kila wakati. Sasa Vincent ilibidi akubali tu kumsikiza mke wake, licha ya kwamba mshikaji alikuwa na wasiwasi mwingi sana. Lakini mazungumzo yakiwa yanaendelea kati ya Vincent pamoja na Sophie, ghafla idadi ya wateja iliendelea kuongezeka buchani hapo, huku akiwa anasema wanahitaji kuuziwa nyama ambayo walikuwa wameuziwa asubuhi, maana ile nyama ni tamu sana na hawajawahi kuuziwa nyama tamu kama ile. Na Vincent baada ya kusikia maneno yao kutoka kwa wateja, mwamba alizidi kuchanganyikiwa vibaya mno, na hapo ndipo mshikaji ilibidi akubali tu mawazo ya mke wake, maana alihisi huenda hii ndio kazi ambayo inaweza kumpatia pesa nyingi sana. Hasa licha ya kwamba Vincent alikuwa hajawahi kabisa kula nyama hiyo, mwamba leo hii aliamua kujaribu kula nyama hiyo ikiwezekana ajue ladha yake, na hii ni baada ya kuona kila mteja ambaye anakuja buchani kwake anaisifia sana nyama hiyo. Sasa Vincent baada ya kula tu nyama hiyo, mwamba alishangaa sana, maana hakutegemea kama nyama itakuwa tamu kiasi hichi. Ingawa hata Sophie naye alienda kuisifia sana nyama hiyo na kusema endapo akienda kuuza nyama za binadamu basi watapata pesa nyingi sana, maana tayari kila mtu anaipenda nyama hiyo. Sasa Vincent licha ya kwamba alikuwa anampinga sana mke wake, laundi hii mwamba anakubali mawazo ya Sophie na kuanza kumtafuta mtu yoyote ambaye anaweza kumfanya kitoweo, ambapo leo aliamua kwenda kwenye restaurant moja ambayo ilikuwa ni special kwa ajili ya vegans, jamaa ambao walikuwa ni wanaharakati wa kupinga haki za wanyama. Ingawa hilo jambo halikuwezekana kabisa, maana Vincent aliingiwa na uoga mwingi sana, jambo lililopelekea mwamba ashindwe kabisa kumaliza vegan. Lakini Sophie kwa sababu alikuwa anajiamini sana, binti alimwambia mume wake kwamba hutakiwi kabisa kuwa muoga, maana yeye anaamini hii biashara itawapa pesa nyingi sana. Lakini siku ilipopita, Vincent pamoja na mke wake walienda kwenye tamasha ambalo lilikuwa limeandaliwa na vegans, na baada ya kufika tu kwenye tamasha hilo, mwamba alifanikiwa kumuona mshikaji ambaye anaitwa Play, na huyu jamaa alikuwa ni mmoja wa wanaharakati ambao alikuwa anapinga uuzaji wa nyama. Na Vincent baada ya kumuona tu Play, mwamba alipata mawazo ya kumaliza, na hapo ndipo mshikaji akamwambia Play kwamba inabidi waonane chemba, ikiwezekana wazungumze. Na Play kwa sababu alikuwa hajui chochote kinachoendelea, mwamba ilibidi akubali tu jambo hilo. Na baada ya muda mfupi tu kusogea, Play pamoja na marafiki zake walienda kuonana na Vincent. Lakini Vincent baada ya kumuona Play amekuja na marafiki zake, Vincent aliona tayari biashara ishakuwa ngumu, maana mwamba alikuwa na mpango wa kumaliza Play, lakini kwa bahati mbaya sana Play hakuja peke yake, mwamba alikuja na marafiki zake. Lakini Vincent naye baada ya kuona mchongo ushashindikana, mwamba ilibidi azuge na kujifanya hakuna chochote kinachoendelea. Ila Play naye Baada ya kumwona Vincent alikuwa anaamini huenda mshikaji naye atakuwa ni vegan, na hapo ndipo akamwambia Vincent kwamba wanahitaji kwenda kwenye bucha moja kwa ajili ya kuendeleza operation ya kuzuia uuzaji wa nyama. Ila Vincent naye kwa sababu alikuwa hataki kabisa kujulikana kwamba naye anafanya biashara ya kuuza nyama, ilibidi akubali tu jambo hilo. Na baada ya muda mfupi kusogea, Wambo alifanikiwa kufika kwenye bucha ambayo alikuwa anaelekea, na hii ni bucha ambayo ilikuwa inamilikiwa na Mark, rafiki yake wa damu kabisa wa Vincent. Lakini hilo jambo Vincent hakujali hata kidogo, maana Mwamba alikuwa anavunja bucha hiyo huku akiwa na hasira nyingi sana. Lakini baada ya kumaliza tu operation hiyo, Mwamba ilibidi amfuate mke wake na kumwambia kwamba hii kazi ya kuuza nyama za binadamu inabidi waache, maana siku si nyingi wanaweza kupata msala. Lakini Sofia kutaka kabisa kumuelewa mume wake, binti alisema hii kazi lazima waendelee kuifanya, maana hii kazi itawapa pesa nyingi sana. Ila Vincent baada ya kuona kila akizungumza na mke wake binti hataki kabisa kumuelewa, Mwamba ilibidi aondoke kabisa eneo hilo. Sasa binti akiwa anaendelea kufikiria kauli za mume wake, ghafla kuna mwamba mmoja alikuja na kuanza mazungumzo na Sophie bila kujua kwamba hubi mkubwa yeye anachotafuta ni kitoweo, hana urafiki wowote ule na binadamu. Lakini baada ya kumaliza tu mazungumzo, Mwamba alimchukua Sophie na kumrudisha nyumbani. Lakini kabla mshikaji hajaondoka, ghafla Sophie alimvuta mshikaji na kuanza kumkisi, na Mwamba kwa sababu alikuwa hajui chochote kinachoendelea, Mwamba naye aliendelea kumkisi Sophie. Lakini kwa bahati mbaya sana Sophie aliamua kung'ata mdomo wa mshikaji, na ilikuwa ni triki tu ili Mwamba ajae kwenye 18. Na baada ya kumaliza tu kukisi, mdomo wa mshikaji ulianza kutoa damu nyingi sana, jambo lilopelekea Sophie amkaribishe mshikaji ndani ikiwezekana ampe msaada, maana Mwamba alikuwa amechanika mdomo. Sasa mchizi alipokubali tu kuingia ndani, pale pale mchezo ukawa umeisha, maana Sophie aliamua kumfuata mume wake na kumwambia hutakiwi tena kuwa na mawazo, maana tayari tushapata kitoweo. Sasa Vincent ilibidi akubali tu kumsikiza mke wake, lakini hili jambo mshikaji Laundia lilikataa kabisa na kusema hawezi tena kuendelea kuuza nyama za binadamu. Lakini Sophie kwa sababu alikuwa anatamani sana kuendelea kufanya hii biashara, binti alimwambia mume wake kwamba endapo akishindwa tu kummaliza huyu mshikaji, basi yeye yupo tayari kulala naye. Ila Vincent naye kwa sababu alikuwa anampenda sana mke wake, Mwamba baada ya kusikia kauli hiyo ilibidi amfuate mshikaji na kummaliza. Na baada ya kumaliza tu jambo hilo, Vincent pamoja na mke wake walianza kuandaa nyama kwa ajili ya kupeleka buchani. Lakini siku ilipopita, Vincent pamoja na mke wake wakiwa wametulia zao nyumbani, ghafla Mark aliwapigia simu na kuambia kwamba bucha yake imevunjwa. Lakini Vincent pamoja na mke wake, licha ya kwamba wao ndio walikuwa wahusika wakuu wa kuvunja bucha hiyo, ilibidi waondoke na kuwahi eneo la tukio. Na baada ya kufika kwenye eneo hilo, walijifanya wajui chochote kinachoendelea. Lakini kuna askari mmoja ambaye ni mteja wao wa muda mrefu sana, na huyu askari baada ya kumuona Vincent ilibidi amuite pembeni ikiwezekana wazungumze. Na hili jambo lilimpatia Vincent wasiwasi mkubwa sana, maana alihisi huenda huyu polisi atakuwa ameshawasanukia. Lakini huyu askari aliamua kumfuata Vincent na kumwambia mambo mengine kabisa, maana askari alimwambia Vincent kwamba anahitaji kuuziwa nyama, maana nyama ambayo anauza Vincent kipindi hiki ni nyama tamu sana. Sasa Vincent baada ya kusikia maneno yake kutoka kwa askari, Mwamba alifurahi kinoma noma, na baada ya muda mfupi Vincent aliondoka na kurudi zake tena buchani na kuendelea kufanya biashara. Na leo Vincent alipata wateja wengi sana, jambo lilopelekea baadhi ya wateja kukosa nyama, maana nyama ambayo alikuwa ameiandaa ilikuwa haitoshi. Sasa Vincent baada ya kuona biashara yake inazidi kupata wateja siku baada ya siku, Mwamba hakuwa tena muoga, maana mshikaji alianza kummaliza mtu yeyote ambaye alikuwa anamuona mbele yake, na mwisho wa siku anamfanya kitoweo. Na hata pia alipojaribu kupandisha bei ya nyama, bado wateja waliendelea kuongezeka. Lakini hili jambo lilizidi kumpatia maswali mengi sana Mike, na hii ni baada ya kuona biashara ya mshikaji wake inazidi kukua. Na hapo ndipo Mike ikabidi aonje nyama ambayo anaiuza Vincent, ikiwezekana ajue ladha yake, maana mchizi aliona watu wengi wanaisifia sana nyama hiyo. Sasa Mike akiwa anaendelea kula nyama hiyo, kwa bahati mbaya sana mshikaji aitafuna chuma, na hili jambo lilimfanya Mike apate mawazo mengi sana. Ila Vincent baada ya kuona mshikaji anaweza kumsanukia, ilibidi aanze kumpanga Mike na kusema hicho ni chuma cha kawaida tu, hivyo hutakiwi kabisa kuwa na mawazo. Lakini Mike kwa sababu alikuwa ashapata taarifa kwamba huenda mshikaji anauza nyama za binadamu, alihisi huenda kuna kitu hakipo sawa, na hapo ndipo ugomvi ukaanza kati ya Vincent pamoja na Mike. Na hii ni baada ya Mike kuona mshikaji wake amemlisha nyama ya binadamu. Lakini Vincent naye baada ya kuona ni kama Mike ameanza kumsanukia, ilibidi aondoke kabisa eneo hilo. Sasa licha ya kwamba Mike alikuwa ashamsanukia Vincent kwamba mshikaji anauza nyama za binadamu, hilo jambo Vincent alikumsumbua hata kidogo, maana mshikaji aliendelea kufanya biashara, na raundi hii Vincent alianza kummaliza mtu yeyote ambaye alikuwa anamuona mbele yake, na hii ni baada ya kuona biashara yake inazidi kupata wateja siku baada ya siku. Sasa siku moja Vincent akiwa kwenye tamasha la Vegans, Mwamba alifanikiwa kumuona dogo ambaye alikuwa na mwili mkubwa sana, na Vincent baada ya kuona tu mwili wa dogo huyu, Mwamba aliingiwa na tamaa, maana aliamini huenda akifanikiwa kummaliza dogo huyu anaweza kupata nyama nyingi sana. Lakini hilo jambo la kummaliza udogo lilishindikana kabisa, jambo lilopelekea Vincent atake kuondoka kabisa eneo hili. Lakini kabla Vincent hajafanya maamuzi ya kuondoka, ghafla kuna mshikaji mmoja ambaye alikuwa anaitwa Lucas, na huyu jamaa alikuwa ni mfanyakazi wake wa muda mrefu sana. Na Lucas kwa sababu alikuwa anaifahamu vizuri sana kazi ambayo alikuwa anaifanya Vincent, ilibidi ampe onyo na kumwambia utakiwi tena kuendelea kufanya kazi ya kuuza nyama za binadamu, maana muda si mrefu vegans wanaweza kumsanukia. Na baada ya kutoa kauli hiyo, dogo akaondoka zake. Lakini Lucas baada ya kusikia kauli hiyo, mshikaji alianza kuingiwa na wasiwasi mkubwa sana, maana alihisi huenda watu wengi washaanza kumsanukia. Lakini siku ilipopita, Vincent akiwa ametulia zake buchani, ghafla yule polisi alimfuata Vincent na kusema anahitaji kuona namna ambavyo mshikaji anaandaa nyama zake, maana hizi nyama ni tamu sana. Hasa Vincent baada ya kusikia maneno yao kutoka kwa polisi, ilibidi amruhusu tu polisi aingie ndani. Lakini polisi baada ya kuingia tu ndani alistuka sana baada ya kuona mbwa wa Vincent ikiwa imeshika mkono wa binadamu, na mchizi baada ya kushuhudia tu jambo hilo ilibidi aondoke zake. Lakini baada ya muda mfupi kusogea, Vincent akiwa ametulia zake nyumbani, raundi hii Lucas alikuja tena kumtembelea Vincent nyumbani kwake, na leo Vincent alimwambia mshikaji kwamba kuna jambo ambalo linamuumiza sana.
Maana marafiki zake wengi sana wanafariki siku baada ya siku na hajui shida itakuwa ni nini. Sasa hii kauli ilimstua sana Vincent, maana yeye ndio mhusika mkuu wa matukio ya mauaji. Ila Lucas naye baada ya kuona amekosa kabisa majibu, ilibidi aondoke kabisa nyumbani hapo. Lakini Sophie naye baada ya kusikia maneno yao kutoka kwa Lucas, ilibidi amwambie mshikaji wake kwamba inabidi wafanye juu chini, ikiwezekana wammalize Lucas, maana naamini huu mshikaji kuna siku moja atakuja kuwapa msala. Ingawa hilo jambo Vincent alikataa kabisa, maana mwamba alimwambia mke wake kwamba kuanzia leo hawezi tena kuendelea kufanya biashara haramu kiasi hichi, maana muda si mrefu anaweza akakamatwa. Na baada ya kumaliza tu mazungumzo hayo, Vincent alienda buchani na kuwatangazia wateja wake na kusema kuanzia leo hawezi tena kuendelea kuuza nyama, maana mifugo imekuwa adimu sana. Hasa hii kauli ilizidi kuwachanganya sana wateja, maana hii ndio ilikuwa bucha pekee ambayo alikuwa anaipenda sana. Lakini Vincent baada ya kuona tayari hii kazi ishaingia mdudu, mwamba ilibidi aondoke kabisa buchani hapo. Lakini huku upande wa pili wa Sophie hali ilikuwa tofauti kabisa, maana binti alikuwa anatamani sana kuendelea kufanya kazi hiyo. Hasa baada ya Vincent kuondoka eneo hilo na kumwacha Sophie peke yake, pale pale kuna baadhi ya wanaharakati walimvamia Sophie na kuanza kumpa kichapo, na hii ni baada ya kuona Sophie pamoja na mume wake wanadanganya umma kwamba wao ni wanaharakati, kumbe wanafanya biashara kinyume cha sheria. Lakini huku upande wa Vincent, mwamba akiwa na rudi zake nyumbani, alistuka sana baada ya kuona gari ya Vegans ikiwa imepaki nje ya nyumba yake. Sasa hili jambo limpatia mshikaji maswali mengi sana, lakini baada ya kuingia tu ndani, Vincent alianza kupambana na wanaharakati, ikiwezekana muokoe tu mke wake, maana licha ya kwamba Vegans walikuwa ni wengi sana, ila Vincent pamoja na mke wake hawakuwa wazembe, walipambana na mwisho wa siku wakatoka akiwa wazima. Lakini huku upande wa pili wa Mike mambo yalizidi kuwa tofauti kabisa, maana mwamba aliamua kwenda kuwafungulia kesi ya mauaji Vincent pamoja na mke wake, na kwa sababu polisi walikuwa wanawafuatilia wapenzi wao kwa muda mrefu sana, walipata uhakika kwamba huenda ni kweli Vincent pamoja na Sophie watakuwa wanahusika kwenye mauaji, maana vegans wengi walikuwa wanapotea siku baada ya siku. Na baada ya ushahidi kukamilika, Sophie pamoja na Vincent walihukumiwa kifungo cha maisha, na hapo ndipo ikawa mwisho wa biashara hii ya ajabu.